Yesu asifiwe wapendwa. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tunachoendelea nacho kujifunza kupitia Butoke-Media. Tumeanza kujifunza toka wiki iliyopita na bado tunaendelea kujifunza, bado tunaendelea kuelekezana pia. Kwa hiyo niwakaribishe tena jioni nyingine tena hii tunapoenda kujifunza. Wiki iliyopita tulijaribu kuelekezana pia, mpaka sasa hivi tumeshajifunza mambo makuu mawili, hasa katika wakati huu wa vijana kuyaendea mahusiano yao. Tulijaribu kuelekezana kipindi cha kwanza, tukaelekezana ni jinsi gani mahusiano yamekuwa ni changamoto, tukaelekezana, tukafika pointi ya kwanza tukaeleza pointi ya pili pia, ambayo pointi ya kwanza kama unaikumbuka ndugu mtazamaji, tulisema kwamba vijana wanapoanza mahusiano, wanapotaka kuanzisha mahusiano na wewe, mara nyingi waga wana behave tofauti na wewe unavyotegemea. Na pointi ya pili tukaja tukazungumzia habari kwamba kipengele kingine ambacho kimekuwa ni gumzo sana na kimekuwa kikiwateka vijana wengi, kikiwasababisha vijana wengi kuingia kwenye mahusiano ambayo sio, ni kipengele cha zawadi. Nafikiri utakuwa unakumbuka, maana ni wiki iliyopita tu tulijaribu kuelekeza hilo jambo. Napenda kuendelea tena leo kujifunza swala lile lile la mahusiano, kuangalia ni jinsi gani, ni mbinu gani wanazotumia vijana katika kuwapata au kumpata mtu ambaye anategemea kuingia kwenye mahusiano naye. Mbinu ya tatu leo ambayo nategemea tujifunze na wewe, kitu kikubwa sana ambacho hiki kimekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kinapelekea vijana wengi kuingia kwenye mahusiano ambao hawakutarajia wao kuingia. Na kitu chenyewe ni hiki: vijana wengi wanaposhindwa kwenye mahusiano ya awali au wanapoacha mahusiano yale ya mwanzo, yanapofika wakati mahusiano ya mwanzo yamefika, yameblow, wameachana, kimekuwa ni kipengele kikubwa sana katikati ya kuvumilia kuishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo ni kipengele ambacho kimekuwa kikichukua wakati mkubwa sana. Vijana wengi wakishaachika kwenye mahusiano ya mwanzo wameshindwa kuwa wavumilivu kuishi katika mazingira ambayo walikuwa wanaishi awali. Nitolee mfano, wanandoa wengi, ikitokea mwanandoa mmoja amefariki au ikitokea mtu mmoja wametengana, kwa wanandoa nazungumzia, mara nyingi sana wamekuwa wavumilivu kuhandle ile situation. Wamekuwa wavumilivu hata kama kuna mwenzake amemwacha amefariki, anakuwa mvumilivu kuingia kwenye mahusiano mengine. Hii inawasaidia sana. Hii ni kwa sababu wanaamini kabisa hakuna kitu kigumu kama kuingia kwenye mahusiano, hakuna kitu kigumu kama kuishi kwenye mahusiano. Wanaamini kwamba unapoingia kwenye mahusiano haraka haraka inaweza ikawa madhara makubwa sana. Na ukifikiria hao wenzetu mara nyingi wanapofikia hatua labda amefiwa au ameachana, muda mwingine wanakuaga na watoto, muda mwingine wanakuwa na maisha yao tu ambao wanaendesha. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye kuchukua wakati tu na kukurupuka na kuingia kwenye mahusiano. Lakini imekuwa tofauti sana kwa vijana wengi leo hii. Leo hii vijana wengi ambao wako kwenye mahusiano, ikifikia mahusiano ya kwanza yamefika kikomo, wamekuwa ni watu ambao wanawaza vitu vya kutaka kumuumiza mwenzake. Anataka kuonyesha ni jinsi gani yeye alikuwa na nguvu kwa mwenzake. Na muda mwingine, ndugu mtazamaji, naomba uelewe kabisa, wakati unaishi sasa hivi unavyoishi hapo, mahusiano yako wengi marafiki zako wanayaelewa. Wale watu wote wanaokuzunguka hapo unaowaona hao marafiki zako, na muda mwingine wanafuatilia nyenendo zako vizuri kabisa, wanafuatilia mahusiano yako yakoje. Kwa inapofika wakati mahusiano yenu yamefika ukomo au umeachika au mmeachana, vijana wa siku hizi wanasema umeachwa, umetemwa. Ni kitu kigumu sana kwa vijana kuhandle ile situation, na ndio imewapelekea kuingia kwenye mahusiano wasiotarajia. Mara nyingi sana vijana wanapoachika wanachukuaga uamuzi mgumu. Anaona sasa siwezi kuishi maisha haya tena, nilishazoea kuishi tukiwa wawili, nini cha kufanya? Anaingia kwenye mahusiano ambayo hakutarajia yeye. Anaweza akaingia kwenye mahusiano ya mtu ambaye alikuwa karibu sana na yule aliyemuumiza, akiamini kwamba huyu ndiye anaweza akawa na upendo wa dhati. Lakini kumbuka, yeye atakuwa anakujua wewe vizuri, atakuwa anaelewa nyenendo zako vizuri. Kwa hiyo muda mwingine inaweza ikafika wakati muda mdogo tu mkapishana, atasema wewe ndio maana uliachika kule, ndio maana ilifika wakati kule ukaonekana sio mtu. Kwa hiyo naomba ufikirie vizuri unapoachika katika mahusiano ya kwanza, naomba uwe mvumilivu, chukua Wakati wa kufikiria, usiharakie tena kuingia kwenye mahusiano, usiharakie tena kuingia kwenye mahusiano ukiamini kwamba ndio inaweza ikawa faraja yako. Unaweza ukategemea faraja kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye labda alikuwa karibu na mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, ukiamini kwamba yule ambaye mlikuwa naye unaweza ukamuumiza, lakini ukweli ni kwamba unajiumiza wewe mwenyewe. Mahusiano si kitu cha kukiharakia. Mahusiano si kitu cha kuchukulia jambo, sio cha kuchukulia juu juu. Ni swala la kukaa na kutafakari. Unapoachika katika mahusiano ya awali, take your time, chukua muda wako, tulia, kaa vizuri, fikiria ni jinsi gani unaweza ukaendesha maisha yako tofauti na kuingia kwenye mahusiano. Wakati unapoingia kwenye mahusiano na ikafika wakati mahusiano yamebroke, ni wakati wako mzuri wa kuanza kufikiria ulikosea wapi. Ulikosea wapi na utengeneze wapi. Si swala la kuharakia tena, si swala la kufanya ili umuumize mtu mwingine kwa sababu tu umeachana naye. Inaweza ikawa ukaamini kwamba wewe unaweza ukaingia kwenye mahusiano ili umuumize mwenzako, lakini ukaumia wewe mwenyewe. Watu wengi leo hiyo wameingia kwenye mahusiano ambao hawakutarajia, kwa sababu tu mahusiano ya kwanza yalipovunjika waliamini ili nimkomeshe huyu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, ngoja nitafute mtu yeyote niweze kukaa naye. Hiyo sio solution, kwa sababu hujui huyo unayeenda kuishi naye, yeye ana mpango gani na wewe, yeye ana kusudi gani na wewe, na anaweza akaona kwamba ni sehemu nzuri. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa Rose Muhando, na kumbukaga wimbo wake mmoja alisema Bahati Bukuku aliwahi kusema, akasema maamuzi yako matokeo ya kesho. Akasema amua vyema upate mema. Uamuzi unaochukua katikati ya mahusiano baada ya mahusiano yako ya mwanzo kuvunjika, unachukua uamuzi upi? Au na wewe unachukua uamuzi wa kwenda kumkomoa mtu mwingine, kufanya vitu ili umkomoe mtu mwingine? Unapofanya hivyo, amini ndugu mtazamaji, amini, uwe wa kiume uwe wa kike, utaumia, kwa sababu hujui yule ambaye unaenda kuingia naye kwenye mahusiano ana kusudi gani na wewe, ana upendo wa dhati au na yeye ana miemko tu na wewe, kwa sababu alikuwa anajua upo na mtu fulani na alikuwa anajua mnavyoishi, alikuwa na muda mwingine anaweza akawa anakupamba hata kwa maneno mazuri. Huyu mtu mimi nilijua mtafika naye mbali, nilijua huyu mtu alikuwa na 1 2 3, akijipalilia yeye ili aingie kwenye mahusiano, lakini ukweli ni kwamba anakuwa na kusudi lake, na wewe unaweza ukawa na kusudi lako. Wewe unaweza ukawa na kusudi kweli, naweza nikaingia kwenye mahusiano ya na huyu mtu nikaishi maisha mazuri, lakini ukweli unabaki pale pale. Unatakiwa ufikirie, uangalie ni wapi ulipokosea. Umekosea mara ya kwanza, imefika imeblock. Unaenda kukosea mara ya pili, ikiblock unaweza ukaumia. Mmeingia na watu, muda mwingine mmeanza kuingia kwenye swala ambalo si zuri zaidi. Mtu anasema basi ngoja niingie humu niwaumize wanawake, na mwingine anasema ngoja niingie kwenye mahusiano sasa hivi sina muda mwingine kwa sababu nimeshaachika, naingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kuwaumiza wanaume. Badala ya kuwaumiza unaumia wewe. Ndugu mtazamaji, kuna magonjwa mengi sasa hivi, binti, kijana, magonjwa yako mengi sana sasa hivi. Huna muda wa kupoteza, labda kwa sababu tu unaona mahusiano ya kwanza yamevunjika na unaingia kwenye mahusiano bila kufikiria, ni jambo ambalo si jema kwako. Kaa, tulia, fikiria, na zaidi ya yote muombe Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Huenda ulipokuwa kule hapakuwa sahihi kweli, Mungu akakupa kibali cha kutoka kule. Umetoka kibali Mungu alichokupa cha kutoka kule, wewe bado unaona kwamba ile sio fursa. Unaanza fursa nyingine ya kutafuta namna gani ya kuuridhisha moyo wako, namna gani ya kuupa moyo wako faraja, na namna ya kuupa moyo wako faraja unaamua kuingia kwenye mahusiano mengine ambao hukutarajia kuingia. Na sio jambo baya kama ninavyosema. Umechukua muda gani kufikiria toka mahusiano ya kwanza yamevunjika? Umechukua wakati gani kufikiria niingie na mtu yupi? Au umempima kwa kiwango gani huyo mtu ambao unataka uingie naye kwa mahusiano? Au unataka uingie kwenye mahusiano kwa sababu ya kumkomoa mtu? Huu sio wakati wa kukomoana ndugu yangu. Huu sio wa kukomoana kijana. Ni wakati wa kukaa na kutulia, kuangalia jinsi gani unaweza ukafocus na vitu vingine. Ni wakati wa kukaa na kutulia, ukapanga mambo yako mengine, ukakaa ukafikiria. Kuna mtu sahihi ambaye yuko kwako, ameandaliwa kwa ajili yako, lakini huyo usahihi wa huo mtu utampata pale utakapotulia na kutuliza akili yako vizuri, ukajua ni nini cha kufanya na kitu gani nifanye kwa wakati huu, ili uweze kuingia kwenye mahusiano ambayo yana tija. Nikushauri, katikati ya haya mambo yanayotokea, katikati ya kuachwa, kuna nguvu kubwa sana nyuma yake. Nikwambie tu, mashujaa wengi unaowasikia duniani, kila mtu unayesikia ni shujaa.
Alipitia kitu kinachoitwa maumivu, alipitia kitu kinachoitwa vikwazo, alipitia kuumizwa, kuwachwa na muda mwingine kutemwa na kutukanwa na watu, akaonekana hafai katika jamii. Kwa hiyo wewe kuachwa sio solution ya wewe kuingia kwenye mahusiano ambayo hukutarajia. Fikiria Daudi. Daudi mpaka kuitwa mfalme alipitia wakati gani? Kuna watu walionyesha kumpenda sana Daudi, lakini maumivu aliyoyapitia Daudi mpaka anafika wakati anaitwa mfalme yalikuwa makubwa sana. Fikiria kuhusu Esther. Esther ndugu zake wametangaziwa kuuawa. Ni maumivu makali sana mpaka kuitwa malikia. Alitake time. Alikaa chini akafikiria, nimeambiwa kwamba Wayahudi wanaenda kuuawa, nini nifanye? Hakukurupuka akasema nabeba panga basi naenda kupigana na Hamani. No, alikaa akafikiria akasema solution ya hili jambo ni kukaa nituliza. Akamwambia mjomba wake Mordekai, akamwambia hatuna sababu ya kuendelea kulalamika katika hili, hatuna sababu ya kuendelea kufanya mambo mazito katika hili. Wewe unachotakiwa kufanya, nenda kawakusanya Wayahudi wote muanze kuomba, lakini mimi naenda kwa mfalme, naenda kinyume na utaratibu walioweka. Ndio hicho kinachotakiwa. Unaona kabisa huyu ni shujaa ambaye alipigana kwa akili baada ya kuona kwamba kuna jambo limetokea, baada ya kuona kuna kitu kizito kimetokea kwake, akaamua kuchukua hatua ambazo ni stahiki kwake. Na katika hatua zile alizochukua, mtesi wake alionekana mbaya. Yule aliyekuacha leo ataonekana mbaya kama wewe utakaa vizuri. Ataonekana mbaya kama wewe utachukua hatua thabiti za kukaa naye na kuishi naye. Na muda mwingine amesha block mahusiano naye, mwambie basi sasa hivi tuishi kama kaka na dada, ili aone ni jinsi gani wewe unaweza uka maintain ile situation na mnaweza mkaishi hivyo. Usiharakie mahusiano ndugu yangu. Mahusiano yanapovunjika ni wakati wewe kukaa na kutulia. Ni wakati wa wewe kufikiria ni namna gani unaweza ukaa na ukapata wakati wa faragha nzuri ya kukaa ukaanzisha mahusiano ambayo yanaweza kawa na tija kwako. Mungu amekupa neema hiyo. Kutoka kwenye mahusiano ni neema. Kuna watu wanaumizwa kwenye mahusiano na bado wanaendelea kuwepo tu. Kuna watu wanapata shida kwenye mahusiano na bado wanaendelea kuwepo tu. Wameshindwa namna ya kutoka. Wewe umepata neema ya kutoka. Usione kama hiyo ni swala baya. Chukulia kuachika ni fursa. Chukulia kuachika ni fursa. Asante sana ndugu mtazamaji. Haya mambo ni mazuri na naamini unaendelea kutufuatilia vizuri. Vitu hivi ni vizuri sana. Karibuni sana, endeleeni kutufuatilia kupitia Butoke Media. Tutaendelea kukufundisha vitu vingi sana. Tutaendelea kuelekezana mambo mengi sana. Lakini bado tunaendelea kuwasihi, bado tunaendelea kuwaomba. Sisi ni binadamu, sisi ni wanadamu pia. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tunaviongea vikawa shida kwako kuvielewa, lakini tupo. Namba zinapita hapo chini, chukua hiyo namba, piga, tutaendelea kuelekezana. Na zaidi ya yote tunatoa huduma ya maombi, tunaombea watu, tunatoa huduma ya ushauri. Njoo tukushauri, njoo tukuelekeze, tupigie simu popote ulipo, tutakushauri na tutakuelekeza, tutakuombea. Neno la Mungu linasema halina umbali, hata kama uko mikoa mingine, uko sehemu mbali na sisi, we tupigie simu, tutaomba, utushirikishe, tutakuombea na Mungu wa mbinguni ataendelea kufanya njia pasipo njia. Mungu awabariki sana. Karibuni sana, endeleeni kutufuatilia.